Kiongozi mkuu wa North Korea Kim Jong Un, ambaye ndiye anakuwa ni rais na hamna mwenye mamlaka zaidi yake nchini North Korea, ameshiriki katika sherehe za uzinduzi wa mitambo mipya ya kushambulia makombora, yani mitambo mipya ya kutungulia makombora, ambayo mitambo hii mipya ya kutungulia makombora zaidi ya 250 ilikuwa inaingizwa kwenye matumizi na kuweza imekamilika utengenezaji wake na ilikuwa inapelekwa huko mpaka wa North Korea na South Korea. Sasa Kim Jong Un alishiriki sherehe hiyo ya uzinduzi wa mitambo hii, ambao mitambo hii maalum inakuwa ina makombora ndani yake ambayo inaweza ikashambulia, na ni makombora ya masafa mafupi kwa sababu yamelenga kutoka North Korea mpaka yaende South Korea. Kwa hiyo ni makombora ya masafa mafupi ambayo Kim Jong Un ameshiriki katika uzinduzi huo, ambayo hatua hii kusema kweli upande wa South Korea wenyewe wamesema wako wanafuatilia vizuri na kufuatilia kwa ukaribu kuona tukio hili na kuangalia maendeleo yake likoje au na kupata taarifa zaidi. Lakini North Korea wenyewe wamefanya uzinduzi huo wa zaidi ya mitambo hii ambayo imeshtua sana watu wengi na wachambuzi wengi wa masuala ya kivita, kwa sababu mtambo kama hiyo 250 na tayari hii ni mipya, ina maana imeboreshwa zaidi na mingine ya zamani iko. Sasa hii ambayo imeboreshwa zaidi 250 na mtambo mmoja una uwezo wa kushambulia makombora zaidi ya moja, unaweza ukaona ni uwezo mkubwa kiasi gani endapo patatokea kushambulia. Lakini lengo la North Korea ni nini? Lengo la North Korea ni kuweza kufanya mashambulizi ambayo yataweza kuzidi uwezo mifumo ya kuzuia makombora ambayo anayo South Korea. Tufahamu kwamba South Korea kwa kushirikiana na Marekani wamekuwa wana mifumo ya kujilinda na makombora kama ile ambayo tunaiona iko nchini Ukraine ambayo ni Patriot Missile Defense System. Sasa mifumo kama ile ina idadi yake ambayo inaweza kuzuia. Kwa hiyo North Korea wenyewe wanalenga kuwa na kuweza kushambulia makombora mengi zaidi kuliko mifumo ile inavyoweza kuzuia. Ndio maana unaweza ukaona mifumo mingi kama hii imeweza kuzinduliwa na kuweza kupeleka. Lakini mbali na hivyo, kitu kingine ambacho kimetokea katika uzinduzi huu, Kim Jong Un aliongea na akasema kwamba alilaumu Marekani kuweza kutengeneza weka shinikizo la nyuklia katika kanda yao hiyo, jambo ambalo limeilazimu na kuiacha North Korea isiwe na chaguo zaidi ya kujiimarisha zaidi kijeshi, kwamba wao ndio wameifanya North Korea iweze kujiimarisha zaidi kijeshi kutokana na chokochoko zao. Kwa hiyo imekuwa ni habari ambayo imeshtusha watu sana, lakini pia inazidi kuonesha kiasi gani North Korea kwenye masuala ya makombora na teknolojia za makombora, kiasi gani wamejidhatiti na wana teknolojia imara na thabiti.
Get in the know, come on and get